Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hilo ni tawi la Ngurumo za Simba ambaye wametembelea katika kituo cha Al Madina kuhakikisha kwamba katika kuelekea katika kilele kile cha Simba Day wamekuja kutoa chochote kitu kwa kituo hicho cha watoto. Wapo viongozi na baadhi ya mashabiki wengine wa Simba na wanachama. Mambo vipi chifu?
Salama, habari za kazi?
Baada ya muda mrefu sana tujaonana.
Naam.
Nafurahi sana kukuona.
Na mimi pia.
Labda ungewaeleza watazamaji ambao wanakutizama hapa tukio lenu hili, manake Simba imekuwa ni desturi yenu kuelekea katika Simba Day matawi mbalimbali, kuhakikisha leo ni zamu yenu Ngurumo za Simba, mmekuja katika kituo hichi cha Al Madina kutoa chochote kitu.
Hii unaowaona hapa ni wapenzi na wanachama wa Simba kutoka matawi mbalimbali ambao wanaunda group moja kubwa sana nchi nzima linaitwa Ngurumo za Simba. Sasa tumefika hapa kwa nia ya kutoa chochote tulichonacho kwa ajili ya watoto hawa ambao tunaamini wanahitaji faraja kutoka kwetu wana Simba. Sasa mimi ni CEO wa grupu zima la Ngurumo za Simba, lakini mgeni wetu rasmi kwenye tukio hili ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tandale, Mheshimiwa Chief, ambaye pia uzuri ni memba wa Ngurumo za Simba. Kwa hiyo kwenye shughuli hii namwomba rasmi yeye ndio atakuwa msemaji wa shughuli hii. Asante sana.
Sawa sawa. Mheshimiwa, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Heshima yako kwanza.
Nikurudie.
Uko kwema kabisa?
Kwema kabisa.
Tumeambiwa kwanza ukiacha kuwa cheo chako kwa mheshimiwa kwamba wewe pia ni mwanachama wa Ngurumo za Simba. Watu wanataka uungurume kidogo wakuweze kukusikia hapa. Kwa nini hapa mmekuja na kufanya shughuli kama hizi kuelekea Simba Day?
Kama unavyofahamu leo tupo kwenye wiki nzima ya Simba Day. Kwa hiyo kiutaratibu wa Simba huwa tunaangalia kurudisha fadhila kwa jamii. Ukubwa wa Simba lazima uonekane kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama Ngurumo za Simba, mimi nikiwa kama memba wa Ngurumo za Simba, wakakaa viongozi wakaona sasa na sisi kama Ngurumo za Simba turudishe fadhila kwa jamii kwenye siku yetu ya Simba Day. Ndio maana leo tukachagua kituo hiki cha Al Madina ambacho kipo kwenye kata yangu, na mimi kama diwani wa kata hii kuja kuangalia wao watoto wana matatizo mengi sana na watu wanawasahau. Kwa hiyo kwanza ni washukuru Ngurumo za Simba kwa kukumbuka kurudisha fadhila kwa jamii kwenye siku yao hii muhimu ya Simba Day ambayo tunakamilisha kilele siku ya Jumapili pale kwa Mkapa. Najua uwanja utakuwa hautoshi, tutahamia shamba la bibi, tutaweka ma TV. Kwa hiyo na hii haishii hapa. Ngurumo za Simba akitoka hapa wanaenda kufanya tena kazi kwenye mitaa mingine, kufanya usafi, kutoa damu. Tumeanza wiki nzima hii pilika pilika. Kwa hiyo niseme huu ni kuonyesha ukubwa wa Simba, kuonyesha ukubwa wa Ngurumo za Simba.
Tunaelekea sasa katika siku ya Simba Day. Watu watarajie nini ambao wanatizama?
Unajua niwaambie watazamaji, Simba ni zaidi ya furaha, ni zaidi ya entertainment. Waje Jumapili waone pila minyamanyama, pila biliani, waje kuona sherehe, waje kuona sisi ni chuo cha mafunzo. Kama ulimsikia kwenye lile tangazo Morrison anasema kwamba Simba is a university of football in Tanzania. Kwa hiyo Simba ni chuo. Kwa hiyo watu waje waone Simba Jumapili.
Kwa hiyo vingine ni nini huko? Labda timu nyingine.
Timu gani tena nyingine ya Simba?
Simba ni chuo, sasa kule wengine sekondari.
Kule kuna vibwengo tu, sawa? Kule kuna vibwengo, yaani ni chekechea. Simba ndio university ya Tanzania ya mpira.
Ndio.
Sawa? Yaani hilo halina ubishi.
Basi nikushukuru sana. Mimi nataka unieleze kitu kimoja kwanza. Njoo hapa. Leo tunajua kwamba nyinyi mmeingia na ATCL kwamba mamlaka ya usafirishaji kwa maana ndege zile, lakini Yanga nao wameweka, kwa maana nyinyi mlikuwa na Visit Tanzania, lakini nao sasa hivi wameweka Visit Kilimanjaro pamoja na Zanzibar. Vipi nao wanaitangaza nchi kama nyinyi ambavyo mlikuwa mnaitangaza?
Awal kul. Awal ni awali, hakunaga awali mbovu. Ukija mara ya pili unaiga tu. Mimi nimemaliza.
Ndio, wameiga lakini sio wameiga jambo zuri.
Ukiiga jambo zuri, ukamsifu aliyelianzisha, ukampa pongezi zake, unakuwa umeiga vizuri. Lakini ukiliponda jambo zuri alafu ukaiga, tunabaki tunakushangaa. Sisi tunabaki tunakushangaa tu, tunaweza tusikwambie.
Kwa hiyo unaumia kwa Yanga kuiga tuseme kama unavyosema wewe?
Kuumia ni kitu kingine, kuwacheka ni kitu kingine. Unaweza ukawa unafurahi huku unawacheka.
Kwa hiyo unafanya nini hapo?
Unafurahi huku unacheka kwa sababu kama utakumbuka hakuna kitu waliponda kama Simba Day.
Ndio.
Leo wanafanya hawafanyi? Nakuuliza wewe.
Mimi naona wanafanya wao Yanga wiki wenyewe wanaita.
Yanga wiki. Kwa hiyo inabadilika kuwa Simba Day, inakuwa wiki ya wananchi.
Wiki ya mwananchi.
Umeona kuna cha tofauti chochote kule ambacho wamekiweka zaidi ya kuiga 100% kukopi na kupesti? Mpaka mtu kwenda kufunga viatu vya mguu na kuvibusu. Ni tukio ambalo lilishafanyika, wanarudia, ni kukopi na kupesti. Sasa unakopi na kupesti, alafu unasema nimede ili sikuiga la kwangu. Shehe.
Lakini si wanasema duniani chini ya jua hakuna kipya.
Kipo kipya. Uliwahi kuona wapi mtu anafunga viatu na kubusu kama sio jipya ilianzia Simba? Nikumbushe pengine. Ila sasa ni washauri.
Ilianza
Miaka mingine inayokuja wakiiga waboreshe zaidi basi. Sio unaiga unapiga mafataki yale alafu watu wanalala chini ya meza. Mgeni rasmi watakuja kuua mgeni rasmi pale. Waambie wakiiga wajaribu kuangalia wenzao wanafanya nini, wafanye kwa ubora. Sasa wewe lile fataki uliona siku ile tu chini ya mvungu kule. Shehe.
Nikushukuru sana. Ngoja niongee na mama hapa. Mama, heshima yako kwanza.
Marhaba, ujambo.
Asalamu alaykum.
Wakusalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Labda leo umetembelewa na Ngurumo za Simba na wamekuja kutoa chochote kitu hapa katika kituo chako cha Almadina. Labda kwanza unajisikiaje mama yangu?
Kwanza natoa shukurani za dhati kwao wao na viongozi wao. Naombea Mwenyezi Mungu awabariki na wasonge mbele, wafanikiwe kile wanachokitegemea kukipata.
Ndio, ukiacha labda tawi hili hapa la Ngurumo za Simba, labda kuna watu wote ambao walishawahi kuja kwa maana ya watu wa mpira hata wa timu nyingine?
Wanakuja watu Na
Huwa wanakuja. Unawaambia nini sasa watu ambao wanakutizama wengine ambao wanahitaji kuja kutoa kama Ngurumo za Simba ambao wamefanya?
Nasema kwamba kutoa ni moyo, si utajiri.
Ndio.
Kuna matajiri wengi lakini pengine hawajatufikia sisi, lakini wao naona Mwenyezi Mungu kawajalia moyo wa kukumbuka, yani kwa watu wenye wa uhitaji.
Ndio. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda viongozi wa Ngurumo za Simba pamoja na wanachama wote ambao wamejitoa kuhakikisha wanakuja hapa kuwapa faraja?
Nawaambia tunashukuru sana, mimi na walezi wenzangu pamoja na watoto tumefurahi kuja kututembelea na tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo, isiwe mara ya kwanza, iwe kitu endelevu.
Ndio, watazamaji pale wangependa kujua jina lako, lakini pia unaweza kuongea na watu wengine ambao wanahitaji kuja kuwashika mkono.
Na mimi naitwa Kuruthumu Yusufu Juma, mlezi wa kituo cha Almadina Children Home kilichopo Tandale kwa Tumbo.
Ndio. Ndio.
Nachosema zaidi kwamba waige mfano waliofanya Ngurumo za Simba.
Ndio. Bwana, wewe ni Mama Kurusumu akiwashukuru Ngurumo za Simba kwa kuweza kuja kutoa misaada kidogo. Lakini wanakabidhi hapa, mkabidhi ni tu mama, haina shida. Ajila, njoo tuzungumze kidogo hapa. Namuona mtu mmoja wa football sana huyu dadangu, huwa tunakutana sehemu nyingi sana. Mambo vipi?
Safi.
Kitambo sana. Mpaka umenenepa. Vipi lakini?
Poa.
Uko sawa sawa?
Mimi niko okay.
Mimi nataka tuzungumze kidogo bwana. Watani zenu kwa maana Young Africans Jumapili wanaenda kucheza mchezo wao wa marejeano katika ligi ya mabingwa. Mchezo wa kwanza kwa Mkapa walipoteza. Unafikiri wanaweza kupindua meza kibabe Ajila?
Mimi kwanza nitamani tuzungumzie wiki yetu ya Simba. Singependa kuwazungumzia hao majirani.
Tutakuja huko, tuanzie hapo kwanza kwa sababu kwa moto moto kwa ndugu zako.
Mimi nadhani niache ushabiki niongee kimpira tu. Kwenye mpira lolote linawezekana kama watakuwa wamejipanga, lakini kama wataleta ule mchezo walioleta hapa wakiwa da, sidhani kama watatoka kule.
Hawatatoboa.
Ya watu, yani wakifanya kama walivyofanya da kule hawatotoka.
Da, labda walikosea wapi?
Kiukweli mimi ule mpira sikuangalia live, nikuja baadaye nikarudia kwenye YouTube.
Ndio.
Ni kwamba timu yao kuna kama mchezaji namba 8, yani nahisi yani pale kati pale. Hapakuwa sawa sawa.
Nataka turudi katika siku ya Simba Day ambayo inatarajia kwenda kufanyika katika siku ya Jumapili. Unavyoijua Simba, unavyojijua nyinyi wanachama. Yanga mwaka jana walijisifia kwa maana waliwafunika. Nataka nifahamu msimu huu nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba nyinyi ndio waanzilishi wa hii Simba, maana ni Simba Day ya 12.
Yes.
Yeah, mmejipangaje sasa kuja kwa kishindo?
Sisi Sisi kikweli tumejipanga vizuri tu. Tumejipanga vizuri na kwetu, yani sisi yani nachoomba ni kwamba wapenzi wa Simba, wanachama, wapenzi wa football siku ya tarehe 19 wawai mapema pale kwa Lupaso, yani ni full burudani.
Fulu burudani. Vipi vibe ya kuwacheki wachezaji wapya, mtu kama wakina Sako, wakina Kanuti, wakina
Na ndio maana nimesema waje, yani ni full burudani, yani vile vitu yani watu wanaona wamenyamaza kimya, yani siku hiyo watu waje waone mpira, yani tumetoa vitu tumeingiza watu.
Watani zenu walikuwa wanasema bwana, mmeita Mazembe sawa timu kubwa, lakini Mazembe sasa hivi haipo kwenye peak sana.
Hao wanaongea tu kishabiki.
Waitegemea
Mazembe bado ni timu bora barani Afrika, ipo kwenye top 10. Kwa hiyo huwezi kuibeza. Ukiwa mwana mpira huwezi kuibeza Mazembe.
Ndio.
Bado ni timu nzuri.
Kwa mechi ambazo wamecheza Simba mpaka sasa hivi wametoa sare, lakini juzi walishinda dhidi ya Igno kutoka Burundi. Ukitizama trendi na timu ambazo wamecheza Simba msimu ukianza, unaona nini katika mechi ya Biashara, mechi ya Dodoma Jiji?
Kwangu mimi sina shaka na timu yangu.
Una shaka?
Sina shaka na hilo.
Basi shukrani sana. Mambo maji, uko poa?
Poa poa, niambie. Niko poa.
Labda unajisikiaje leo mmewatembelea watoto na mmeweza kutoa kidogo chochote kitu kuhakikisha mnawashika mkono?
Moja kati ya vitu vizuri ni kwamba watoto wanahitaji faraja. Wakiwa wanaona watu wengi wanakuja wanawapa kidogo kitu ambacho wanapatiwa ni kitu kikubwa sana. Kwa na sisi kama Ngurumo za Simba tu ni jadi yetu kwenda kuwapa watu wenye uhitaji, si tu kuchangia damu tu au kwenda kwenye makanisa huko, lakini pia hata kuja kuona watoto kama hivi ni faraja kubwa. Nadhani hata mama hapo ukiangalia amefarijika mno.
Ndio.
Amefarijika sana.
Una jezi mpya?
Ninazo mbili, nyeupe na nyekundu.
Unazo mbili. Nyeupe na nyekundu.
Ndiyo.
Vipi siku hiyo utachagua jezi gani kuhakikisha unaenda nayo uwanjani?
Nyeupe. Nyeupe.
Simba Day unadhani itakuwaje?
Itakuwa ya kutisha sana, kubwa kuliko. Hakuna zitakuwa kutokea.
Manake watani zenu wanaonekana wamejaza uwanja. Nyinyi vipi?
Tutajaza. Mpaka sasa hivi VIPA, Platinum na VIPB zinakaribia kuisha, zishakuwa sold. Kwa tutajaza tu.
Kwa hiyo zimebaki huku bado.
Na mama hapa katuombea dua njema kwa kitu tulichokifanya, kwa uhakika wa kufanya makubwa sana Simba kwa msimu huu tunao. Tumefanya mengi sana. Lakini kubwa kuliko leo tumefanya usafi kwenye tawi la Ruaha Mbuyuni pale, la Yanga.
Ndio. La Yanga.
Watu wa Simba. Muone kama tumetisha.
Mliwezaje nyinyi maana hamuelewani?
Wamewezaje?
Mliwakuta kwanza ofisini?
Wamewezaje wenzetu wa Ruaha Mbuyuni? Sababu ni Ruaha Mbuyuni, sisi tumeona kwenye, hata kama wangewakuta wasiwakute, mpira sio uadui.
Ngoja, waliwakuta ofisini kwanza?
Mpira uadui wetu uko ndani ya dakika 90. Nje ya dakika 90 sisi ni ndugu, familia moja. Tunaweza tukafanya vitu vikubwa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kwa ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo mnawafundisha nini sasa? Mmetoa somo gani nyinyi mashabiki wa Simba kwa kufanyia usafi kwa Yanga leo?
Utu, utu. Utu, kwa sababu wao wanapenda sana fujo fujo na ukorofi. Tumewafundisha utu. Ni kitu kidogo sana lakini ni kikubwa.
Kweli na kimeleta taswira nzuri.
Tusiangalie, tusiadaike na jezi zetu zile tukadaika tunafungana saa mpira dakika 90 tubishane tu mpaka tuhangaishane. Ila nje ya pale kuwepo na utu.
Ndio. Shukrani sana.
Shukrani.